Hii ni Toyota Harrier kwenye promotion ya Royal Win Plus ambayo imeenda kwa mshindi wetu mwingine kabisa kutokea hapa PMBet. Ni mchezo gani ambao unapendelea kucheza hasa ambao umekupa ushindi?
Napenda kucheza Hot Burning, napenda kucheza Fruit 7.
Ulipokea vipi taarifa ya ushindi huu kutoka PMBet?
Kwa kweli nilifurahi sana.
Na wewe unaweza kuibuka mshindi wetu ambaye anafuatia. Nenda kacheze mchezo wowote wa kasino unaofahamu wewe kwa kuanzia shilingi 500 tu, na inaweza kuzalishia chombo kama hiki hapa.
Moja kati ya vitu ambavyo vinawapa nguvu sana mashabiki wa Diamond ni hizi harakati ngumu ambazo anazifanya kwa sasa. Tunatambua kuwa yupo Marekani na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ikimuonesha akiwa studio na Trey Songz, lakini pia akiwa na Fabolous. Hii ni ishara nzuri, huenda kuna kitu kikubwa kinapikwa. Diamond ameamua kuvuka mipaka ya Afrika. Hii project yake inaweza ikawa kubwa zaidi kwa sababu tunaona amechukua mjengo ambao anakaa na timu yake. Means ingekuwa ni project ndogo basi wangekaa hoteli na baada ya muda wangerudi Tanzania, lakini mpaka mtu anafikia uamuzi wa kuchukua nyumba nzima, basi project sio ya muda mfupi. Kitu ambacho najiuliza ni kwamba Diamond amekutana na management inayojua kummanage msanii vizuri au management imekutana na msanii mwenye akili nyingi na mpambanaji? Tupe maoni yako hapo chini kupitia sehemu ya comment. Mimi naitwa Mkaka Nozi, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. Hii ni PMTV2. Usisahau kushare, kusubscribe, like na kucomment ili na wewe pia uwe ni moja kati ya watu muhimu sana wanaopatikana kwenye hii familia kubwa.